Karibishe mkuu wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu kwa ajili ya neno.
Itukuzwe damu ya Kristo. Niendelee kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kukubali kuwa pamoja nasi. Tulipompelekea mwaliko wa kuwa nasi katika ufunguzi au kulibariki kongamano hili, nilikuwepo na Baba Paroko na tulishuhudia katika dayari yake namna siku zake zilivyokuwa zimejaa ratiba, na ilichukua muda kuchagua na kuona ni siku gani kweli anaweza kuja. Hakusema tu haraka kwamba dayari yangu imejaa kwa hiyo endeleeni, lakini alitafuta muda akabana mpaka akawepo. Kwa hiyo tunapomshukuru ni kwa sababu kweli tunajua ana majukumu mengi na ametenga muda huu kwa sababu anatupenda. Tumshukuru. Baada ya shukrani hizo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba uniruhusu niseme machache yafuatayo. Ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni ibada ya zamani sana. Kama mwenyewe Baba Askofu Mkuu alivyosema mwanzoni mwa misa, kanisa limezaliwa kutokana na damu ya Kristo. Kwa hiyo ni sahihi tukisema kwamba ibada hii ni ya zamani kama kanisa lenyewe lilivyo la zamani. Na basi katika historia ibada hii imekuwa ikikua kwa mitindo tofauti tofauti. Lakini karne ya 19 au tuseme 18, mwishoni mwa miaka 1700 huko Italia, basi vilikuwepo vikundi tena vya walei vilivyokuwa na ibada sahihi au rasmi kwa damu azizi. Kabla Mtakatifu Gaspari hajaanzisha shirika la misionari wa damu azizi, ibada hii tayari ilikuwa ina nguvu miongoni mwa walei, na mojawapo ya kikundi chenye nguvu kilikuwa kinaongozwa na padre aliyeitwa Francisco Albertini. Na ndipo Gaspari alipofika, Mtakatifu Gaspari alipofika na kumuona huyu padre na kuona kikundi cha walei, na yeye mwenyewe ibada hii ikazidi kukua. Tayari alikuwa anaifahamu, lakini ilikuwa. Na kwa hiyo baadhi ya wanahistoria wa shirika letu wanasema hata shirika lenyewe haliwezi kutenganishwa na kikundi cha walei kilichokuwa na nguvu ya ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa mantiki hiyo basi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapokushukuru kwamba umeidhinisha basi iwe chama rasmi katika jimbo lako, na hii kwetu tunapoitazama historia, pamoja na kwamba nina uhakika Baba Askofu labda ulikuwa hujasoma historia yetu, umekifanya kile ambacho kimefanya shirika letu lizaliwe. Lilizaliwa kutoka kwa walei, na sasa lazima tena walei kama watu wakereketwa wenye ibada kubwa kwa damu azizi watusaidie sisi ambao tumewekwa wakfu kwa daraja na kwa ahadi kama wadau rasmi wa damu azizi, lakini wao pia wajue nafasi yao kubwa ambayo ilisababisha Mtakatifu Gaspari akaanzisha shirika hili. Kwa hiyo nakushukuru kwa niaba ya shirika hapa Tanzania kwa nguvu uliotupa kwa kipindi hiki cha kuweza kuitangaza zaidi ibada hii, kwa sababu ni sehemu ya kanisa. Asante sana Baba Askofu Mkuu. Basi shirika letu la Misionari wa Damu Azizi lilipoanzishwa, kimsingi mwanzilishi wake Mtakatifu Gaspari alitaka iwe kikundi cha mapadre wanaokwenda kuhubiri. Kwa Kiingereza wanasema popular missions. Kwa hiyo walitoka kuhubiri mikutano ya hadhara ya kiinjili, labda kama wenzetu wa Charismatic wanavyofanya siku hizi, lakini kwa mtindo wa wakati huo na kwa maongozi ya Gaspari alivyoona na maongozi ya kanisa la wakati huo. Baadaye kidogo muonekano huu ulibadilika kulingana na mahitaji ya kanisa, lakini province tofauti tofauti za shirika letu hasa Italia wamebakia kiasi fulani kukumbuka karama hii ya kutoka kwenda kuhubiri katika mikutano. Na sisi katika provinsi yetu ya Tanzania ni miaka michache imepita tangu tulipoanza kuona kwamba na sisi tuna wajibu wa kuikumbuka roho ya baba yetu Mtakatifu Gaspari, pamoja na kwamba tuna wajibu wa kujibu alama za nyakati kile kanisa linalohitaji kwa wakati huo, lakini tusipoteze roho hii.
Kama kumbukumbu zangu ni sahihi, miaka zaidi ya 10 pale Morogoro ndipo tulipoanza aina hii ya kongamano. Wakati huo tulikuwa hatuiti kongamano, tulikuwa tunaita wiki ya damu. Aliyekuwa rector pale Padre Walter Milandu, ambaye kwa sasa hivi yuko masomoni, yuko anafanya utume Italia, alitaka kufanya kwa mtindo wa province za Amerika. Wao wanakutanika, mtoa mada anatoa mada na hatimaye mjadala unafanyika pale Morogoro, kwa sababu kuna waseminari na pia kwa walimu wa theolojia pale Salvatorian. Tuliifanya kwa kipindi, lakini kwa kweli haikuwa na mwitikio mkubwa kwa waamini, hasa walei, kwa sababu ilionekana mno ni aina ya darasa, ni aina ya academic kuliko mafundisho yanayowajaza watu. Basi baadaye pale pale Morogoro ndipo ikaanzishwa wiki ya damu kwa maana ya mkutano wa aina hii, na baada ya Morogoro nafikiri imefuata Dar es Salaam na baadaye Dodoma na hatimaye nafikiri Manyoni. Kwa hiyo tunajaribu kuishi karama yetu, lakini zaidi kama nilivyosema mwanzoni, tukiwashirikisha walei ambao kwa kweli wana mchango mkubwa katika kuanzishwa kwa shirika letu. Hata katika provinsi zetu za Amerika Kaskazini ambapo miito inapungua, tunapokuwa kwenye mikutano yetu wale mapadre na mabruda wa kule wanasema tunazeeka, tunapungua, lakini tuna matumaini kwa sababu tuna jeshi kubwa la walei na Mungu mwenyewe atajibu ukosefu huu wa mito kwa kupitia hawa walei. Kwa hiyo unaporuhusu Baba Askofu Mkuu chama hiki kwa chama cha kitume, tunaamini kwamba kwa namna fulani walei hawa watasitawisha mito sio tu katika shirika letu, bali mito mitakatifu katika mashirika mengine yote ya kanisa na kanisa kwa ujumla. Basi kwa wanautume wa damu, basi tuendelee kuombeana, tuendelee kusali kusudi Mungu afungue macho yetu ya kusoma alama za nyakati, tujue ni kipi hasa tunachopaswa kukijibu. Kama nilivyosema, province yetu ya Tanzania bado ni changa, na hata labda kongamano hili labda halijakaa sawa sawa, bado tunakuwa, bado tuna historia inaendelea kutujenga. Basi tufike pale ambapo kweli tutaweza kujibu kile ambacho Mungu anataka tukijibu. Kwa wenzetu wa province za Amerika, wao wanao msemo ambao na sisi tumeuchukua, kujibu kilio cha damu, wao wamepiga hatua, sio tu kukusanyika kusali na kuhubiri tena neno la Mungu, bali kuishi spirituality ya damu takatifu, kuishi tasawufi ya damu takatifu. Wao wanajibu kwa namna tofauti kuingia kabisa katika mazingira magumu ya kwao. Kwa mfano, kukaa na vijana wenye tabia ngumu, labda kutokana na madawa ya kulevya au mielekeo isiyofaa katika jamii, wanakaa nao na wameandika shuhuda mbalimbali namna ilivyo kazi ngumu kukaa nao, lakini ambayo ni rewarding, ambayo inasaidia, inabadilisha. Hapo wakitukuza Bwana kwa kufundisha thamani ya damu takatifu kwa wale ambao wanataka kuyaharibu maisha yao. Na yasema haya ndugu zangu, mapadre na mabradha wa damu takatifu tulioko hapa pamoja na wana utume wa damu takatifu, kusudi kuonyesha changamoto ambayo bado ipo mbele yetu ya kuitengeneza vizuri zaidi karama yetu na kujibu vizuri zaidi kile tunachosema kilio cha damu kulingana na hitaji la wakati wetu. Bila kusahau kwanza, cha kwanza ni kusali, kufanya ibada kama tutakavyofanya kwa wiki yote hii. Kwanza kusali, kufanya ibada kwa damu takatifu, kufundishana neno la Mungu, lakini pia kwenda zaidi ya hapo. Baba yetu Mtakatifu Gaspari mwenyewe, bila shaka baadhi yenu mnaelewa sehemu ya historia yake. Nyakati fulani kilikuwepo kijiji kule Italia kikiitwa Sonnino, ambapo mamlaka ilitaka kukiharibu kwa sababu kulikuwepo na majambazi wengi. Yeye alisema hapana, nipeni muda. Kaenda akahubiri na neno lake kweli likawabadilisha watu wale. Sipendi kuchukua muda mrefu, lakini natoa mfano huu kusudi kutoa changamoto kwenu na kwangu sisi wadau kuangalia namna ambavyo spirituality yetu, tasawufi yetu, ibada yetu kwa damu isibakie tu kuwa kitu cha kufikirika, pamoja na kwamba ni ibada kwanza ya sala, lakini pia inapoendelea kuwa aminifu katika kile kanisa linachotuelekeza kufanya kitu ambacho ni concrete, kitu ambacho kweli kinatutambulisha kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Bwana, na asiwepo yeyote ambaye akaharibu Maisha yake ya thamani, ambayo thamani yenyewe si nyingine bali ni damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nisamehe Baba Askofu kwa kutumia muda huo mrefu, lakini basi tunaendelea kukualika ukipata muda jioni huo unakuja pia kusikiliza na sisi mada tutakazoandaa. Najua muda hautaupata, lakini basi siku ukiweza Baba tunakukaribisha. Na kwa wengine basi nawakaribisha. Mahudhurio hayajawa kama nilivyotegemea, sijui nini kimetokea, lakini basi naamini yataendelea kuongezeka na tujitajirishe kwa sala na hatimaye kwa tafakari zitakazotolewa na wale tuliowaandaa. Tumsifu Yesu Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo.